A mother's cry of anguish pierced the air. The pain too heavy to bear as she lays eyes on the lifeless body of her son, Elvis Musavi.
Mwenye amekufa mtoto wangu first born. Tulikuwa naye asubuhi, sijui kuliendaje, ni maiti amekufa kwa iko mtoto wangu ni maiti.
She had just arrived at Eagles Hospital in Kangemi, where her son's body lay. Overwhelmed by grief, she collapsed in disbelief, her cries echoing through the corridors of the hospital.
Ameshutiwa na watu wa maandamano hao na polisi.
It is alleged that Elvis was shot by police while on his way from work. A bullet to the chest ended his life instantly. The fatal shooting occurred along Waiyaki Way in Kangemi area.
Tuliachana asubuhi akiniambia anaenda kazi atarudi. Nikamwambia urudi mapema uende kwa nyumba. Pata simu ya hospitali amekufa. Sina la kusema.
His widow is crushed.
Ameacha mtoto wa miezi 6.
Also mourning in silence is the wife of Paul Mbera. She is too broken to speak clearly. She says Paul was shot within their plot as he stepped out briefly to go to the shop.
Zangu nimetoka tu kwa nyumba kwenda kununua credit kwa barabara na akashutiwa akakufa.
Both Paul and Elvis were rushed to Eagles Hospital, but it was too late. Doctors pronounced them dead on arrival. Several others are still being treated at the facility. Among them is Joseph, who was shot in the thigh. He claims the same officer who killed Elvis fired at him as well. He narrowly escaped death.
Sasa yule ako mbele yangu naona ameanguka chini, huyu ndio yule amepigwa risasi kwa kifua. Ameanguka chini. Sasa na mimi nasikia mkono ina vibrate. Kuangalia ni kama damu inamwagika mingi sana.
Another victim at the hospital is said to have been struck in the groin. He is still recuperating at the facility. Back on the streets, scenes of chaos unfolded in Kangemi and along Waiyaki Way. Police engaged in running battles with the protesters attempting to force their way into the city. Franklin Wala, Citizen TV.